Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo imempendeza Mungu sana uweze kujumuika pamoja katika darasa hili la tafsiri za ndoto na maana zake. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unachalazwa au unachapwa kwa bakola, unaadhibiwa kwa bakola, kwa fimbo. Ukaona mtu anakuja na kuchapa kwa fimbo katika usingizi wako. Ukiota ndoto ukiona unachapwa na fimbo, mtu anakuadhibu anakuchapa, tafsiri yake ni kwamba uko msimu ambao unauendea uliojawa na mateso katika maisha yako. Ukiota ndoto unachapwa, maana yake ni msimu wa mateso na dhiki na shida utakufuata, utakutesa na utaambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unachapwa bakola au unachapwa viboko na mtu usiyemfahamu anakuchapa kweli kweli. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, tafsiri yake ni kwamba maisha yako unayoyaendea yatakuwepo na mateso makubwa sana ambayo yatapelekea ushindwe kufanikiwa, ushindwe kuiendea hatima yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona unapigana na ukapewa taji, ukaona unapigana umefanikiwa kushinda hayo mapambano, alafu ukaona unakabidhiwa taji au mkanda wa ushindi. Katika ndoto yako hiyo inakuwa inatafsiriwa kwamba ni ishara ya ushindi dhidi ya maadui sugu ambao wamekuwa wakikuandama kwa muda mrefu au wamekuwa wakikutesa kwa muda mrefu. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto ukaona unapigana alafu then ukaona umewashinda maadui zako, hiyo ni alama ya kwamba umewashinda wale maadui sugu ambao walikuwa wanakuzuia wewe kuendea hatima yako au mafanikio yako. Na ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona kama mwanaume ukaota ndoto upo katika shamba la ndizi, shamba la ndizi ambalo limestawi, shamba la ndizi ambalo limekuwa na kustawi sana. Hasa mwanaume ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto ukaona shamba la ndizi ambalo limestawi, manake hii inamaanisha kuzaa matunda, utajiri na mafanikio vitakuwepo katika uzao wako, na baraka za Mungu zitakuwepo katika uzao mpaka katika maisha yako ya kawaida. Ukiota ndoto upo katika shamba lenye mkungu wa ndizi, mashamba ya migomba, ndizi ni nyingi zimeota na kustawi na kumea sana. Ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, tafsiri yake ni kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mtu uliyebarikiwa, wewe ni mtu uliyefanikiwa, wewe ni mtu uliyebeba hatima kubwa kuanzia kwenye uzao mpaka katika maisha haya ya kawaida. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kwamba ukaota ndoto ukaona minyororo ipo katika kiuno chako, ukaona kuna minyororo ambayo imekufunga katika kiuno chako. Hii inakuwa ina maana gani? Unapoota ndoto minyororo imefungwa katika kiuno chako, inamaanisha kuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho. Katika usingizi wako ukaota ndoto minyororo mingi imefungwa, imezungushwa katika kiuno au katika miguu, katika mikono, maana yake ni vifungo vya ulimwengu wa roho, umefungwa kiroho. Unahitaji ukombozi ili nafsi yako iweze kukombolewa na kutoka katika utumwa wa adui. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida pale ambapo unakuwa unaiota katika usingizi wako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukaota ndoto ukaona mkono usioonekana unakufungua minyororo iliyokuwa imekufunga katika kiuno, katika mikono, katika miguu. Sasa ukiota ndoto ukiona minyororo imefunguliwa na mtu usiyemuona, au ukaona tu mikono ya huyo mtu inakufungua, maana yake ni kwamba tunazungumza ni alama ya ushindi, ni alama ya kukombolewa na malaika wa Mungu mwenyewe, ni alama ya kukombolewa na malaika wa vita, na kuja na kuwa na kukomboa na kukutoa katika hizo roho za utumwa na mateso. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona mti mkuu katikati ya miti, ukaona huo mti umeanguka, ukaona mti mkubwa uliozaa mashina mengi, ukaona ule mti mkubwa umeanguka, ukaona ule mti mkubwa kabisa umeanguka wenyewe au umeng'olewa. Tafsiri yake ni kwamba unajuzwa kwamba ndani ya familia kwamba kuna mtu mkubwa atakufa.
Kuna mtu mkubwa, kongwe, mtu mzima atakufa ndani ya familia yenu. Kwa hiyo utahitaji unajulishwa kwamba kuna kitu ambacho kinatokea kinachohusiana na ishara za msiba katika ndoto ambayo unakuwa umeota. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Una ndoto zako, unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, namba zetu ziko hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii, usisahau kulike na kucomment, na Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.